Sheikh Abedi Amani Karume.
Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanahum
Sheikh Abedi Amani Karume.
Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanahum fil janna.
Allahumma indatuhu min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min ahwali yawm al-qiyamah. Allahumma indatuhu min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min ahwali yawm al-qiyamah. Allahumma indatuhu min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min ahwali yawm al-qiyamah. Allahumma indatuhu min adhabi al-qabr. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanahum ma kana fil janna.
Tunaelekea katika Maulid siku ya tarehe mosi na tarehe pili. Tulianza na zoezi la usafi wa mazingira pamoja na zoezi la uchangiaji wa damu. Walillahi alhamd, zoezi lile lilifanyika kwa umahiri na ustadi wa hali ya juu. Vikosi vyetu vya SMZ, vya JKU na kikosi cha zimamoto walishirikiana na wenyeji wa mtaa wa Kilimani, tukafanya zoezi lile la usafi wa mazingira katika eneo lote la Kilimani pamoja na zoezi la uchangiaji wa damu. Tarehe 26 tupo hapa kumwombea mzee wetu, mkombozi wa taifa hili, muassis wa nchi yetu ya Zanzibar, mzee wetu Sheikh Abedi Amani Karume. Yeye ndiyo sababu ya sisi kuwepo hapa. Zanzibar hii imekuwa huru kwa sababu ya mzee wetu huyu. Tunajivunia kwa kazi kubwa aliyoifanya, na sisi hatuna budi kumwombea dua. Hakuna cha kumlipa. Mlipaji ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika yale mambo matatu ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ameyasema kwamba hayo ndio yatamfaa kila maiti atakayefariki. Jambo la kwanza ni nini? Sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Mzee wetu ametoa sadaka kubwa. Sisi pale Kilimani majumba yale ameyajenga mzee wetu huyu, majumba ya Michenzani na kila maeneo ya Zanzibar.
Hasa wanawake wenzetu ambao na wao pia wanatakiwa wafate mtindo huu. Kuwa mwanamke kusikufanye wewe usichangie wenzako, na hii damu si kama anachangiwa mtu mwingine, tunachangiwa sisi watoto wetu ambao wanajifungua, ambao wanahitaji damu. Na hii kufanya maulidi au kufanya activities hizi ni lazima tufanye na sisi wanawake tushirikiane. Kunachokatazwa ni kwenda bila kuvaa nguo ambazo hazina stara.
So sisi baada ya uzimaji moto na uokoaji wa maisha ya watu, jingine ni kutoa misaada ya kibinadamu pale inapohitajika. Misaada ya kibinadamu ndio kama hii hapa, kuchangia damu, kufanya usafi, ajali za barabarani, mtu kaanguka barabarani, kaanguka sehemu yoyote, yote ni misaada ya kibinadamu. Kwa hiyo kwetu sisi hii ni moja kati ya majukumu yetu ya kazi.
Kweli mahitaji ya damu ni mengi sana na makusanyo ya damu ni kidogo kuliko wale ambao wanahitaji kutumia damu. Nichukue nafasi hii kushajihisha jamii na sote tuliokuwepo kwa ujumla, tujitolee kwa moyo mmoja kuchangia damu. Na zoezi la damu ni zoezi rahisi sana, kwa sababu hautolewi damu tu, unaangaliwa, unapimwa, utapofit vile vigezo vikubwa vinne vya uzito, wingi wa damu, kutokuwa na maradhi endelevu, utachangia damu. Na swala la majibu ni swala la siri, kama wengi wetu ambao tunaogopa majibu, na ni vizuri sana kujitolea kupima ili kujijua mapema nini shida gani unayo, ili kuanza kuweza matibabu kama una shida, au kuweza kujua unachukua hatua gani ili kuweza kujilinda na vitu ambavyo vipo.